Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya Ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma. Utabarikiwa sana. Leo tutajifunza siri tano za Yesu Kristo katika Injili ya Marko sura ya 16. Tutaanza na siri ya kwanza, namna alivyofufuka Yesu. Marko 16 mstari wa kwanza hadi wa 8. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka nani? Yesu Kristo kaburini. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini jua lilipoanza kuchomoza. Wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuviringisha lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuviringishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayupo hapa. Patazameni mahali walipomweka. Anawaonyesha yule kijana malaika. Lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, huko mtamwona kama alivyowaambia. Wakatoka nje wakakimbia kutoka kaburini, kwa maana wameingia tetemeko na ushangao, wala hawakumwambia mtu neno, maana waliogopa. Neno hili liko hai mpaka sasa hivi, linatushuhudia mimi na wewe, linatushuhudia kwamba Yesu alifufuka. Nini cha ziada tunachotakiwa tujifunze hapa katika neno hili? Wanawake hawa pamoja na kwamba walikuwa na mahaba mazuri sana na Yesu Kristo, lakini tunachofundishwa hapa, hawakuwa na imani ya neno la Yesu Kristo alilolitamka, yuko hai. Maana Yesu Kristo alitamka maneno na yakawa. Alifanya miujiza mingi sana, na bado hata kifo chake na kufufuka kwake alitabiri mwenyewe kwa kinywa chake. Yaani ilikuwa tu kwamba hata kifo wakati kinafika walitakiwa wafahamu, na bado aliongea maneno mengi mengine ya mafumbo, akasema nitalivunja ili hekalu na kulijenga kwa siku tatu. Kwa hiyo hawa wanawake watatu walipaswa waende kaburini kwa shangwe kwenda kushuhudia neno la Yesu Kristo, jinsi alivyosema kwamba je, neno lile li hai linaishi, ili wabaki na kushangilia, kwa sababu Yesu alikuwa ni neno, ni Mungu na alikuwa ni mtawala wa mbingu na dunia. Siri ya pili, Yesu alivyomtokea Mariamu Magdalena. Marko 16 mstari wa 9 hadi wa 11. Naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Mariamu Magdalena, ambaye kwamba alimtoa pepo saba. Huyo akashika njia akawapasha habari wale waliokuwa pamoja naye, nao wakali wanaomboleza na kulia. Walakini hao waliposikia kama yu hai naye amemwona, hawakusadiki. Nini cha kujifunza hata kwenye hili neno la Yesu Kristo? Funzo kwetu, binadamu aliyezaliwa na mwanaume na mwanamke, imani ni ndogo daima. Hata ufanye muujiza gani kwake, imani yake ni kwa muda tu.
Huyu mwanamke alishuhudia matendo ya Yesu Kristo, alishuhudia uponyaji wa mapepo saba, lakini pia akamtokea Yesu Kristo mwenyewe, akaenda kuwapasha habari watu wale, akawakuta bado wana msiba, msiba bado mbichi. Walikuwa wakali mno, hawakumwelewa. Hata ile shamla shamla ya kuvuta hisia Yesu alisema wapate kufurahi na kushangilia haikuwepo, walikuwa wakali. Na huyu mtu aliyewashuhudia ndiye aliyeponywa na Yesu Kristo, mapepo yakatoka. Walipaswa wamwamini hata kupitia lile ponyaji hata kwa kutumia lile ponyaji lililotokea kwake la mapepo saba kumwondoka kwake. Siri ya tatu, Yesu awatokea watu wawili wakiwa katika safari ya miguu. Marko 16 mstari wa 12 hadi 13. Baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba, na hao wakaenda zao wakawapa habari wale wengine, wala hao hawakusadiki. Nini cha kujifunza hapa? Yesu wakati amefufuka sasa alikuwa na uwezo wa kujibadilisha maumbo mbalimbali, kwa sababu alikuwa na uwezo mkubwa ule ule wa kimungu toka mwanzo, akajibadilisha. Lakini kitu cha kujifunza ambacho kimejificha hapa, imani, imani, imani kwa mwanadamu ni shida sana. Ni shida kwa sababu hata kama ukimfanyia jambo zuri namna gani, ukampa muujiza mkubwa sana, bado atahitaji muujiza tena ili aamini. Ee Yesu Kristo, tuongezee imani, tuongezee imani wanadamu wote ulimwenguni. Tuwe na imani ya ujasiri kubwa kama ya akida yule aliyesema, sema neno moja tu, mtumishi wake kule nyumbani atapona. Siri ya nne, Yesu awatokea wanafunzi wake 11 na kuwatuma wahubiri injili yake. Marko 16 mstari wa 14 hadi 18. Baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki wale waliomwona alipofufuka katika wafu. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawazuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Yesu bado anatupa imani na kutuambia tuache ugumu wa mioyo ya kutoamini neno la Mungu. Mimi mwenyewe ni mfano, nimekuwa shuhuda, nimepata maono. Yesu akaniambia na ameanza kutawala miaka 1000, na ufunuo huu niliuona katika ulimwengu wa roho, na nilikuwa macho usiku wa manane nikasikia sauti. Ninashuhudia watu, lakini nimekuwa kama mchezo wa kuigiza. Baadhi wanaelewa, lakini watu wengi wamefungwa imani. Imani ya neno la Mungu ni shida duniani, ni shida duniani. Mimi mwenyewe nimekuwa shuhuda, lakini ninachobaki na kitu kimoja tu. Binadamu huyu hata asiponielewa, mimi akinielewa Mungu inatosha. Siri ya tano, namna alivyopaa Yesu Kristo kwenda mbinguni. Marko 16 mstari wa 19 hadi 20. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kuthibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Nini cha kujifunza hapa? Yesu bado anasema ufufuko upo, ufufuko upo.
Ukifa lazima tutafufuka kama jinsi Yesu Kristo alivyofufuka, na tutakuwa na miili kama Yesu jinsi alivyouvaa mwili wa ufufuko. Ujue ufufuko upo. Kuna watu bado wako fikra wamefinywa na ibilisi shetani, na waombee kwa Mungu awafungue fikra wapate kuelewa. Ujue ufufuko alionyesha sampling jinsi itakavyokuwa ufufuko utakavyofanyika siku ya mwisho. Yesu Kristo ni mtangulizi wa vyote, alionyesha namna jinsi itakavyokuwa. Kama ukibisha ufufuko haupo, basi una haja ya kubisha hata Yesu Kristo akufufuka. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania nchi yangu. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.